Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza wenyeviti wa kamati zote mbili ambao wametoa hoja hapa bungeni leo hii. Lakini niishie pale pale alipoishia Mheshimiwa Mpina kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa na Mwenyezi Mungu mwaka 2015 kuja kuwafuta machozi wa Tanzania. Na yeye kwa mamlaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu akaunda serikali ambayo ina mtazamo huo na ambayo inaendelea na zoezi la kuwafuta machozi wa Tanzania. Kwenye sekta ya uhifadhi, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, serikali ya Dr. Magufuli imewafuta machozi wafugaji ambao walikuwa na migogoro mikubwa na maeneo ya hifadhi. Imewafuta machozi wakulima ambao walikuwa wanaishi bila amani ndani ya mipaka ya nchi yao kwa kuwa wamejikuta wapo katika maeneo ya hifadhi. Leo hii Mheshimiwa Spika, migogoro baina ya wananchi na sisi wahifadhi imepungua sana. Na yote hii ni kutokana na utendaji na uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametutuma twende kwa niaba yake tukawafute machozi hawa wananchi. Hatuwezi kukaa ofisini tukategemea tutaweza kutatua migogoro inayowasibu wananchi bila kufika site. Iwe tutaonekana ni watendaji na sio watunga sera ama wasimamizi wa sera, potelea mbali. Cha muhimu tumewafuta machozi wananchi. Mheshimiwa Spika, katika miaka hii minne ya uongozi wa Dr. Magufuli, mapato kwenye sekta ya utalii yamekuwa kutoka trilioni 3.8 mwaka 2015 mpaka trilioni zaidi ya 6.5 mwaka 2018. Idadi ya watalii imeongezeka kutoka milioni 1 mwaka 2015 mpaka milioni 1.5 mwaka 2018. Matarajio yetu ni kwamba tutakapokuwa tunatoa takwimu za mwaka 2020 ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli na serikali yake watakuwa wanamaliza muhula wa kwanza wa uongozi wa taifa letu, tuwe tumefikisha idadi ya watalii milioni 2. Na mafanikio haya Mheshimiwa Spika yamechangiwa na vitu vingi, na mtu atakayebeza kwa kiongozi wa aina yangu sipaswi kumjibu hata kidogo, kwa sababu nitaanza kuquestion uwezo wake, uelewa wake na uzoefu wake kwenye sekta hii, jambo ambalo kwa heshima nilionayo na ninayopenda kumpa mbunge mwenzangu sipendi kulifanya. Mheshimiwa Spika, katika miaka hii minne ya Mheshimiwa Dr. Magufuli tumeweza kudhibiti mapato yanayotokana na sekta ya utalii kwa kiasi kikubwa kwa kupitia kutengeneza mfumo fungamanishi wa kukusanya mapato ujulikanao kama MNRT Portal, ambayo sasa inaendelea kuwekezwa kwenye taasisi zote ambazo zinakusanya mapato kwenye sekta ya uhifadhi na utalii kwa ujumla wake. Lakini pia tumeweza kuendeleza na kukuza jitihada zetu za kutangaza vivutio vya utalii ikiwemo kutumia maonesho maarufu kama Karibu Kili Fair, Karibu Kusini ambayo ilifana sana kwao na Mheshimiwa Msigwa kule, na sasa tunaanzisha maonesho mapya ya kanda ya Ziwa yajulikanayo kama GLIGHT, yani Great Lakes International Tourism Expo ambayo yatakuwa yakifanyika Mwanza kwa mara ya kwanza mwaka huu mwezi wa 6. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukitumia watu mashuhuri kutangaza vivutio vya utalii. Watu mashuhuri wapo ndani ya nchi na nje ya nchi kwa malengo ya kukuza utalii wa ndani lakini pia wa nje ya nchi. Wamedhihakiwa hapa wasanii ambao tumekuwa tukiwatumia kutangaza vivutio vya utalii.
Sipaswi kuwajibia, lakini ninapenda nieleze kwa ufupi tu concept ya kutumia influencers ama watu mashuhuri kwenye kutangaza katika zama hizi za sasa. Mheshimiwa Spika, mfano msanii mmoja kama Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, ana wafuasi milioni 8.6 kwenye akaunti yake moja ya Instagram. Anajulikana Tanzania kwa kiasi kikubwa, anajulikana Afrika Mashariki, Afrika yote na nchi mbalimbali huko duniani. Na hivi ninavyozungumza hapa anafanya tour ya kutangaza mziki wake, kuuza mziki wake nchi za Ulaya baada ya kumaliza tour nchi za Afrika. Mtu huyu anafuatiliwa kwa ukaribu sana na kwa raha za vijana ambao ni chini ya miaka 35. Anafuatiliwa kwa ukaribu kuliko hata mimi na Mheshimiwa Msigwa. Maana yake akiweka kivutio cha utalii ama experience ambayo ameipata akiwa kwenye kivutio fulani cha utalii, maana yake takriban watu milioni 8.6 wana fursa ya kufikiwa na huo ujumbe, na huo ujumbe atakaouweka katika ukurasa wake utadumu kwa muda mrefu. Na kizazi ambacho tunakitarget katika zama za sasa, hususan ukiwa kiongozi visionary, ni kwamba tunawatazama watoto wetu, wadogo zetu na vizazi vitakavyokuja, kwa sababu sisi hatuna tradition ya kwenda kutalii, hatuna tradition ya safari na vitu kama hivyo. Sasa ili tuweze kuwafikia kizazi hicho, hatuwezi kupenyeza ujumbe wa vivutio tulivyo navyo kwenye television, kwenye magazeti na all these other traditional medias. Ni lazima tutumie new media, ambapo ndipo watoto wetu, wadogo zetu wapo huko.
Malizia Mheshimiwa Waziri.
Tukubaliane tu kwamba Mheshimiwa Spika, watoto wa sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii kupata taarifa zaidi kuliko chombo chochote kile kingine cha habari. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, wanawafuatilia hawa watu mashuhuri. Kwa hivyo tukiwatumia hawa, tuna uhakika taarifa zitafika kwa walengwa kwa haraka zaidi na kwa uhakika zaidi kuliko tukitangaza kwa kutumia njia hizi ambazo tumezizoea. Mheshimiwa Spika, nakushukuru na ninaunga mkono hoja ya kamati zote mbili.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.